Swebe pamoja na Sofia kukumtetea.
Eh.
Mimi bwana leo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kitu kimekuwa sasa hivi kama vile kisha kuwa kama vile sasa sumu kwa mitaani.
Ndio.
Na hasa hususani sisi ambao tuna mahusiano, haijalishi umeoa au unaishi na mtu tu ambao labda mnapimana, kwa sababu kuna kupimana unajua.
Mm. Yeah.
Huwezi kukurupuka tu kwa mbuzi kwenye gunia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo sawa, huenda labda mimi mwanaume nakufanyia vitu mwanamke ndani ambavyo labda wewe mwenyewe huvipendi.
Mm. Mm.
Ukashawishika labda rafiki yako, labda shoga yako, labda shosti wako, labda mtu wako ambaye anakushauri akakwambia twende labda kwa mganga.
Mhm.
Kuna suluhisho la mwanaume wako kutulia kama hatulii ndani.
Mm.
Kuna suluhisho la mwanaume wako, maana kuna wanawake wengine wamezoea vyeo kwa wanaume kuwafanyia washuke chini yao. Yaani mwanamke awe chini ya mwanaume awe chini yake awe juu.
Eh.
Kila anachomwambia mwanaume basi inabaki ile itikia taka saa mbovu.
Mm. Kaze zeta eh.
Sasa jamani, tunasema kitu kimoja ambacho kipo Swebe.
Mm.
Kutuloga tulogeni, hatukatai.
Eh.
Tulogeni. Unaona vizuri?
Eh.
Tulogeni, tufanyeni tuwe zamwamwa, saa mbovu, zumbukuku, ulimwengu uko kule.
Eh.
Tulogeni. Lakini cha ajabu na ndani basi majukumu yenu mwe mnafanya.
Swada.
Hodari kweli kutokea vidawa kwenye mito ya kulalia mama, kutoka pale mtu unachanganyikiwa mama, unajikuna kama unamba kichwani, unajikuna kama unamba.
Umevurugika.
Unajikuna unaambiwa kumbe ndio vidawa vimewekwa kwenye mto mama, vidawa vinapumua mama. Unaambiwa akilala tu basi na akili zake zilale anavonuia. Chakula hiki akila Swebe ninavyotamani. Unaona vizuri basi nacho basi muone mwanamke mwingine mzuri zaidi yangu mimi.
Eh.
Ela mshahara wote nikabidhi kina 400 tu kwenda kazini au 800, kwenda 400 kurudi 400.
Eh. Eh.
Unaona vizuri? La tukatai kurogwa wake zetu uko ndani.
Tutandikeni tu.
Tutandikeni, turogeni, lakini ndani pia majukumu yenu muyafanye. Unaniroga mimi mwanamke mchafu, kuamka mwisho saa 4 sufuria za ukoko zote zinafoka zinafoka. Kama mwingine ndo ana mtoto mdogo mama, minepi ya mtoto tukashashusha mzigo mama, hano mzigo ule mkubwa mama, hano mzigo kaushusha.
Eh. Eh.
Minepi mama inafoka mama, ibambino inafoka mama, mwanamke unakoroma kama vile spika sikinde mama kwenye mkutano. Unaona vizuri, uko tayari ukaniroge mimi? Sawa, tulogeni, hatukatai, ndio moja hapo chachu ya nini?
Eh.
Ya mapenzi.
Mapenzi sawa.
Niroge mapenzi, yani ongeza mapenzi ndani, nione kwamba kweli kuna mabadiliko, mke wangu anabadilika, mke wangu yuko hivi, mke wangu anafanya nini, itifaki inafanya nini, inazingatiwa.
Inazingatiwa.
Mbona itifaki
Lakini hakuna itifaki ndani hazizingatiwi. Unaniroga mimi hatari mama, hapo hatari mama. Mwingine usiomba unaweka kwenye kanyagio la mguuni, akiingia tu nyayo wake, akiingia ndani asitoke.
Eh.
Yani nje uko nje kwa simuone yote zaidi ya ndani.
Eh.
Hatukatai mnokwenda wanawake zetu, baadhi yenu mnaenda kwa waganga kuturoga ume zenu tuwapende. Hatukatai hodari kwenda hivi sasa ninavyozungumza saa nyingine labda wote kwenye gari mnaenda Bagamoyo. Shuka.
Shuka rudi.
Uondo unasikia kwenye gari, shuka urudi. Unaniroga mimi aliyakuwa unaenda kumroga mwanaume wako mwenyewe ndani majukumu ya mwanamke mvivu, mwanamke mdomo, mwanamke unagubu, unaona mwanamke mchafu mama hatari, nimekuacha dela lako leo unanuka mama aga ya nazi mpaka narudi. Unaona vizuri?
Eh.
Nitategemea nini ndani? Mnapotaka kwenda kuwadhuru wanaume zenu, kuwafanya wanaume zenu wawe mazamwama saa mbovu, hakikisheni na nyinyi majukumu yenu ndani mnayafanya.
Eh.
Unasimamia haki zako na stahiki zote kama mwanamke wa mtu.
Mm.
Lakini sio ajabu kaniloga mimi, na kinachouma zaidi niloge mimi nikupende wewe, tuelewane, sio mbaya. Unaniloga mimi nisimjali mamangu mzazi.
Du.
Unaona vizuri?
Hapo.
Unaniloga mimi nisimsikilize dadangu.
Du.
Unaniloga mimi nisisikize ndugu zangu. Unaniloga mimi nisisikize hata marafiki. Nisiwasikilize. Nikusikilize wewe tu kama vile ndugu yangu Redio Mkulima. Nikusikilize wewe tu. Kile unachotaka wewe mimi nikitimize.
Mm.
Lakini cha ajabu ndo hapo tunarudi pale pale Swebe. Unaniloga mimi, unaniloga sawa, sikatai kuniroga. Usikatai, niekee mama kwenye vivu basi, kwenye vichicha mama, vibamia, vimiarage, wewe niekee tu vidawa. Unaona vizuri, mimi si nitakula, si ndo mke wangu.
Eh. Eh. Eh.
Lakini ndani jamani, wake zetu jamani wavivu.
wakuroge na mapenzi basi.
Na mapenzi basi ndani, wake zetu wavivu mama. Kila siku hano. Haipendezi. Unaona vizuri? Jitahidi jifanyeni tathmini huko ndani basi angalau kidogo hata kidogo mjitingishe tingishe.
Eh.
Angalau kidogo. Lakini mama hatari wavivu, lakini hodari mama, dawa unajua kuzinuia vizuri.
Eh.
Mbona mimi mume huwezi kunuia vizuri? Dawa masharti ya mganga yote alokupa, na ukifika pale unasikia hii dawa moja hii upike hii, na wengine kinachouma Swebe, mnachukua mtu siku mtakuja kutupa kansa za koo.
Hapo sasa. Ah!
Mnachukua madawa mnapewa na waganga kienyeji, baadhi yenu mnaambiwa mkaeke sehemu zenu za siri. Mumeo nyama siku tatu mama.
Eh?
Imekaa ndio tunayaona mjini. Nyama siku tatu, siku ya siku naambiwa mbadikie mumeo.
Watatuua.
Nongo tunalishwa nongo, unaposugua nongo huku unasema shida zako. Ninavyokuambia Swebe akirudi kuanzia leo mama, baba Fatuma. Ukirudi hapa nakwambia muone angalia mimi Fatuma tu. Usiangalie mwanamke yote. Kutoka pale nongo mama kwenye bakuli mama zinasongewa na ugali. Nongo zinasongewa na ugali, nongo za mwilini kwenye shingo zote.
Ah ah.
Mganga anakwambia sugua nongo zote. Unaona unamlisha mumeo vitu vya ajabu ajabu. Wanaume ndio maana tunaongea peke yetu njiani sasa hivi kama vile mataira wanaume tunaongea peke yetu njiani.
Eh.
Kumbe midawa yote iko nyumbani kwa mkeo, midawa mama.
Eh.
Watawaua.
Mtatuua jamani, mtatuua basi mwe mnafanyaga basi jamani na vitu vya muhimu. Mtuloge na mapenzi ndani mtupe. Mtuloge na kinywa kizuri mwe mnacho, kauli mwe nazo. Mwanamke una mdomo, mwanamke una gubu. Nikitoka kwa mtaani nacheka vizuri nikiona geti langu tu masula ndita hii kama Idi Amin tu dada. Kwa sababu mna si moja tu. Mmekuja kwa mshadanganyana sasa hivi kwamba mapenzi ndani hayapendezi bila mwanaume kufanya nini? Kulogwa. Kama unamwona mwanaume wako anakosea au haendi sawa na wewe, kuna kitu anakipunguza, kaa naye chini. Mwite.
Sawa.
Mwambie bwana, mimi sasa hivi sikuelewi. Mbona naona ya kwanza mambo ya kipindi uchumba ulikuwa kidogo unaenda vizuri. Sasa hivi naona mambo yameshakwenda shagara.
Bagala.
Vipi mume wangu au vipi baba watoto, kuna nini? Mbona sasa hivi hata naona hata zile mambo yetu huendi vizuri? Kuna mambo ya kuambizana. Mwambie minara naiona Vodacom yote nasoma sio vipi? Mtaelezana, lakini sio ajabu kanaende kwa mganga. Unaendea kwa mganga.
Na minongo kwenye ugali.
Na minongo mama unatuwekea mama. Wengine mama hatari mama, unaambiwa basi hatari mama wewe. Unasikia ile maji ya kufungua ndani ile ndio unamsongea ugali mama.
Ha?
Waume zenu mama sasa hivi tunajikuna kama tunamba.
Tunawashwa mwili mzima.
Mwili mzima tunawashwa.
Minongo yenu hiyo.
Minongo yenu. Minongo yenu.
Mtatuua.
Tuua jamani baadhi yetu. Mtatuua baadhi yenu, mtatuua. Mnatufanya wanaume njaa tunaongea, mtu unakuta ana gari lakini anaipaki anatembea na mguu. Unaona vizuri anaongea peke yake, unasikia oni ya piki piki pipi, anashtuka toba.
Afu kwa mbali anatabasamu lile. Kama kafurahishwa jambo hivi.
Mtu unaenda unasahau hadi unaona unanioga mimi nasahau hadi kunyoa ndevu, napita ndevu kama vile brush la kuuzia miguu ya kuku. Wewe mwenyewe mwana hodari, chumba ndani kichafu. Chumba mijizi mama usiome ndio upo na chumba kimoja mijizi inapumua kwa ubongo wa mtoto mijizi.
Bibuibui kibao.
Kibao, unaona vizuri. Kitanda tangu ulivyotunzwa kwenye kitchen party mpaka leo mke wangu mpaka hata kijabadilishwa chini, hata kuichina uvungu kule kuna vitandabui kibao. Wengine ndio sio misufuria mingine ndio imefunikwa chini ya uvungu mama, kumbe ndio tumefunikwa sisi.
Vumbi kama lote.
Sasa hivi wanaume wenzangu tushtuke. Tukagueni na vitanda vyetu.
Ndio.
Mkague nyumba.
Tutatue vitanda. Maana chini unaweza kukuta chungu na jizo, oh, chungu cha bale babu, cha bale bibi nilipewa. Jamani mtatua mapenzi ndani hakuna. Mnatufanya ume zetu tunaongea kama vile mazamwamwa, kama nyanya tunguja.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo akiroga na mapenzi wayajue.
Waongeze. Unaona vizuri, mapenzi ya mvivu ndani. Unategemea mimi nitakuloga kitu gani? Mimi nitakupenda ndani nitaongeza mapenzi ya nini? Niloge angalau na wewe unachachuka. Mwanamke unakuwa na udambu damu, mwanamke uwe na vitu.
Mwenyewe uwe na vitu, uwe na mashamsham.
Lakini hakuna, umebaki vile kipini mama kashangi kimstaafu. Unategemea nini?
Amka yako saa 7.
Amka saa 7, unaona vitu mwanamke.
Asante Jogoo.
Sufuria za ukoko zinafoka fo kama vile mbege ilobambikwa. Jamani tujifunze wanawake zetu, tulogei na tukatai. Ndio moja ya mapenzi kuongeza chachu ndani tuishi vizuri, lakini na majukumu yenu pia muyafanye.
Mtimize.
Fanye.
Unaona vizuri?
Haya, shukeni mlokuwa kwenye dada mnaelekea huko.
Kwenye mlokuwa Bunju mnaenda Bunju, kama sasa ndio uko mama Kiromo Bagamoyo, shuka, rudi.
Shuka, rudi.
Kama mwingine gari ya kusini, rudi.
Shuka, rudi.
Kama ndio uko kwenye gari ya mkoa sasa hivi shuka hapo Chalinze, rudi, rudi, rudi.
Rudi.
Habari kamili ndio hii. EFM inasikika nchi zote. Rudini jamani, tumechoka kufanya mazamwamwa. Saa mbovu.
Wakawe wanawake wenye hulka zao.
Mwanamke mwenye huruka. Unataka mwanamke ndani una udambu udambu, una chachu chachuke.
Ndio.
Mwanamke umepooza kama maji ya bahari bwana.
Kwa kunuia wako vizuri.
Wewe sababu unapokuta anaponuia mama, usiombe bado kashapewa shati, kapewa shati sasa aende kwenye mti mkubwa au kwenye kaburi la mtoto. Unaenda kumpeleka mumeo na majina 7 mama. Majina 7 kuanzia ukoo mpaka mama ya mababu na mabibi. Kifika pale tena ninavyokuambia huyu timba kwanza leo namtimba mie tu. Kuna mtu mwingine yoyote. Unaona vizuri?